Know what free is, nigga? What's free? Free is when nobody else can tell us what to be.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
So today, I saw former budget chair Ndindi Nyoro becoming clever so suddenly that he now knows where the issues of our economy are. And he was talking about debt. This is the gospel that a guy called Jimmy Wanjigi has been singing. That hata muruke juu, mrudi chini. Shida ya Kenya si hizi vitu zote, sijui mnaita bottom up, sijui kustop corruption, sijui governance, ngenge. Anasema shida ya Kenya ni hii mambo na odious debt. Shida ya Kenya ni hii debt na haitaisha. When I saw Bandi saying that the earliest Kenya inaweza stabilize ni 2036, I knew maybe this guy Jimmy has been saying something. Sasa nimeona watu, I saw a guy called Edgar Obare saying watu waangalie hii debt. Nimeona watu wengi wakianza kusema wacheni tuchunguze hii debt. Sasa Ndindi Nyoro has become clever so suddenly, and he has become now a disciple of what Jimmy Wanjigi has been saying. When Jimmy Wanjigi started saying about these debt issues, my friend, people rubbished him. Wakamwambia hakuna kitu anajua, sijui ni cartel, sijui amenyimwa tender, a lot of things. But anytime Jimmy Wanjigi comes out to speak, when aliongea tu siku ya uhuru, my friend, kwake kulikuwa kumetumwa jeshi. Sijui ako na weapons. That during Uhuru's time. Now ameongea after Gen Z movement happened. My friend, kwake kulitumwa jeshi, hata alilala ndani. After talking, just to talk something. Anaenda tu anaongea kidogo and people realize the other day they were in when Martha Karua was launching the party, People's Liberation Party or something. And Jimmy told these people the same thing. He told them, you people, kutoa Ruto is part, Ruto is just part of the problem. We have a bigger problem. And that's why even myself, I keep telling you, we will take Ruto home. That is guarantee. But a person who will come after Ruto, if you are not careful, if you are not careful to understand where the problem is, my friend, hata mwaka moja haitaisha, utakuwa umetolewa. Because the issue of Kenya, nilikuwa fixing the nation. Nikamwambia shida ya Kenya, hii country ni kama gari imekoma kwa matope na imeshika chini na diff. Unasikiaga diff. Hata msukume mfanye nini, mnaweza haribu tu bumpers mkisukuma, haiwezi enda mpaka mjue exactly shida iko wapi. And I have seen Ndindi Nyoro started saying, oh, na anapeana parables. Oh, sijui Shiko owns you debt 18,000, sijui 12,000, sijui 10,000, sijui unaanza kulipa wapi, sijui unaanza kulipa wapi, sijui Kenya inabaki na pesa ngapi. Debt, debt. We all go back to what Jimmy Wanjigi has been saying on this debt issue. We are all going back there. Hapo inakaa ndio shida iko. Because endewa kama Dede ametoka na ameanza kuongea hizo issues already, kumbe anajua hapo ndio shida iko.
Budget is not the one we read. This is the hard truth. The budget of Kenya is called exchequer. The budget is not the one we read. The one we read remains there. When you have a country where there is a discrepancy between what you budget for and how much you can raise as revenue. So what you budget for is not the budget. What you fund is the budget. When you are in a household budget and you have what you want to achieve, you want to build a house in Githurai, you want to build your rural home, you want to buy a car. That is what is the budget. Then after that, those are aspirations. What can you fund out of your revenue? That is the real budget. So the things that I was seeing, some semantics about absorption. That word called absorption, you need to actually juxtapose it from absorption to not funded. Those nice words about absorption and absorption, it basically means more than 95% that those programs were actually not funded by the close of the financial year.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro sasa anaonya kwamba huenda Kenya ikajipata kwenye orodha ya mataifa ambayo yameshindwa kulipa madeni ya kimataifa. Katika kongamano la kuangazia bajeti jijini Nairobi, Nyoro amesema kwamba uchumi wa taifa upo kwenye njia panda, kwani ushuru unaokusanywa nchini hautahimili bajeti ya sasa.
The problem around our debt is that when we inflate our denominator, we continue to show like the economy grew with the purpose of having a leg room of borrowing more. The problem is that you cannot cheat figures for too long. It catches up with you, and especially when it is time for repayment. You can spend a lot of time fixing your politics and you neglect the role at which you are actually elected to do. That's something profound that I learned in my first 2 years. That you can spend a lot of time trying to fix your competitor, trying to fix and follow where the person who may want your seat has gone to, trying to silence somebody maybe in social media or elsewhere, provoking you to do something better. Or you can actually choose to spend that time doing the work itself. And I realized it is very important that as a leader, you focus on something that can stand the test of time. Because, for example, when we have an argument with Dr. Rugo here, whom is also my good friend, if we have an argument here on words, words will not go past that argument. But if there is some deliverable, you do something tangible, it will go beyond the argument, it will go beyond words. And I realized that it is important you spend your time as a leader addressing the issues that are not necessarily things that you are proving through word of mouth, but things you'll do that are all seasonal. And these things that are all seasonal are the deliverables you do around the sectors that you should be working around.
Mbunge wa Kiharu Samson Ndindi Nyoro amegeuka kutoka kuwa mtetezi mkubwa wa serikali ya Kenya Kwanza hadi mkosoaji mkali wa serikali hiyo ya Rais William Ruto. Mara hii Nyoro akimulika hali halisi ya madeni ya nchi ambayo sasa yamefikia shilingi trilioni 10.6, hii ikiwa shilingi bilioni 600 zaidi ya kiwango ambacho serikali imekubaliwa kukopa kisheria.
If there is one threat that we face as a country today, it is debt. And I don't think we are taking the seriousness of this matter the way it should.
Nyoro amesema kuwa dawa ya deni ni kulipa na wala sio deni juu ya deni lingine, huku akimsihi Rais William Ruto kuwa makini na kutumia busara anapogawanya ushuru atakaokusanya kuanzia Juni mwaka huu.
When we inflate our denominator, we continue to show like the economy grew with the purpose of having a leg room of borrowing more. The problem is that you cannot cheat figures for too long.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameonya kuwa taifa linaelekea pabaya kuhusiana na mzigo wa deni la taifa ambao kwa sasa ni shilingi trilioni 11. Akizungumza kwenye mkutano wa washikadau ulioandaliwa na taasisi ya usimamizi wa fedha za umma hapa Nairobi, mbunge huyo ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni alifafanua kuwa Kenya iko kwenye hatari ya kushindwa kulipa deni hilo la taifa ambalo kwa kipindi cha miaka 12 iliyopita limepanda kutoka shilingi trilioni 2 hadi shilingi trilioni 11.
The institute used this evidence-backed resource allocation, and we say, for those state departments that were not able or that could still achieve their KPIs with less than half of their budget absorbed, we can free those resources, and they total 6.3 billion.
Budget is not the one we read. This is the hard truth. The budget of Kenya is called Exchequer. The budget is not the one we read. The one we read remains there. When you have a country where there is a discrepancy between what you budget for and how much you can raise as revenue. So what you budget for is not the budget. What you fund is the budget. Number one is to take institutional reforms very seriously. If you look at the regression of economic growth from China, from all the other countries, institutional reforms takes up a sizable influence on the dynamics of economic growth. Sio kupaka mafuta. You know, in Kenya we come rebrand an agency and we call it institutional reform. We need to be very deliberate.
Institutional reform must incorporate the size of government. Kenya can act optimally with half of the government we have in terms of its size.
Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu na mbunge wa Embakasi East Babu Owino wameanzisha chama chao, chini ya maji. Bado hawajakiongelea, bado hawajakitaja, bado hawajakivumbua, lakini wamekuwa wamekianzisha chini ya maji kulingana na gazeti la The Star. Wamekianzisha chini ya maji. Ingawaje Babu Owino amekataa akasema, jamani, bado niko katika ODM, sina chama kingine. Lakini ishavumbuliwa chini ya maji kwamba wameanzisha chama chao, Babu Owino na Ndindi Nyoro. Chama kinaitwa PPK. PPK, People's Party of Kenya. Nakumbuka wakati mmoja tukiwa na Jalas tulikuwa na chama chetu kinaitwa People's Party. People's Party kutenda kesi baadaye. People's Party kutenda kesi baadaye. Sasa hiki chama cha Ndindi Nyoro na Babu Owino kinaitwa People's Party of Kenya. That's what's trending asubuhi ya leo, tena kwa mpigo zaidi.
It does not make sense, Honorable Mbadi, my good friend, to say you gave the speaker a plan on how you are going to disburse these monies. Then later on, you are bringing in the issues of disbursements of capitation. The Mbadi I know, you should have foreseen that. You are an expert. By the time you are giving that commitment, Honorable Mbadi, those are things that would have been on your fingertips. Mheshimiwa Mbadi, with due respect. And before even I continue, what we are expecting from you today is 21 billion. The bare minimum and take home as we speak is 21 billion. All these other things you are saying, capitation, county money, it is your responsibility as government to send these monies. The year is coming to an end. Mheshimiwa Mbadi, please do that that is needful to our people and don't bring a lot of issues, Honorable Speaker.
Wind up.
Lastly, our bare minimum. Don't talk of 2032, 2048, because loans will still be taken by those governments that are coming. We don't know. Because these are things now we are tired of. We are speaking about now, and we have a lot of trust in you, Mheshimiwa Mbadi. I particularly know you and particularly know that you can deliver better. Honorable Speaker,
Point made.
Story of the day, Ndindi Nyoro has come out to say that since Kibaki's time, there has not been another prudent president. In other words, yule mwenye ako hata hafai kuongelea when great presidents are being mentioned. Here's a tip.
If you track debt from year 2003, especially during President Kibaki's time, he took up the country when the debt was around 600 billion shillings. By the time he left, it was around 1.8 trillion. But I want you to see the other side of it. When President Kibaki came in, revenue collection in Kenya was 200 billion. Can you just imagine how small a country we were? We were collecting only 200 billion in ordinary revenue. When President Kibaki left, that figure was around or close to a trillion Kenya shillings. So if you look at the debt growth, the debt grew from 600 to 1.8 trillion. That's around maybe 200% over and above. But look at the revenue collection. The revenue collection, with the growth was like double that of debt accumulation. And I want to say, because figures don't lie, you realize that the accolades given to President Mwai Kibaki, he actually deserves more. Because now we have comparisons to do. When it was just President Kibaki's reign, there was no comparative analysis to do. Now he left in 2013. We can now do comparative analysis from then. And clearly you can see Kenya has never had a more prudent president than President Mwai Kibaki. And it is the same time we had very revolutionary expenditure lines like basic education funding and all the others, that even beyond being good in terms of growth of the economy, they also are a social investments, because they enhance an egalitarian society. All of us here in this hall, I can bet over 80% will not be in this hall were it not for the reforms around education during that time or regime of President Mwai Kibaki.
I think it's a no-brainer. Ruto is the worst we've ever had. Of the five presidents, ameshinda tu Moi. Na akiendelea hivi, he could even become the last of the last.
Sasa jana Ndindi Nyoro alikuja akasema that sisi ni watu wenye tunaweza default kulipa ile deni yenye tuko nayo as a country. Lakini sasa leo CS wa Treasury John Mbadi alikuja kusema ati vile ile deni enye tuko nayo ni kitu yenye tunaweza tukalipa, na whatever enye Ndindi Nyoro alikuwa anasema jana ni kitu yenye iko very very irresponsible, especially ikikuja kwa mtu mwenye amekuwa mpaka chairman wa Budget and Appropriations Committee. Sasa hebu nikuulize, wewe unaweza amini nani matters economics? Sasa jana Ndindi Nyoro alikuwa mtaa fulani, alafu akasema that ile deni enye tuko nayo as a country ni 10.6 trillion, which ni 600 billion more ya ile pesa yenye tunafaa tukue tumeomba as a country. Unanipata? Sasa yeye kitu alikuwa na advice President Ruto ni ati anafaa a lead hii country na ile wisdom enye Kibaki alikuwa nayo ikikam kwa sharing of national resources, na bado alikuwa anaambia President Ruto hata yeye mwenyewe akikuanga na ma experts wa kukuanga wanamguide, ni vizuri yeye mwenyewe akuwe familiar na whatever anakuwa advised on. Sasa leo uanga ni mbaya. Sasa leo John Mbadi akiwa pale kwa bunge alikuwa anasema ati vile kusikia Ndindi Nyoro akisema kitu kama hiyo ni mbaya sana because inaweza fanya wananchi waanze kupanic. John Mbadi anasema that challenges, yes, ni ukweli zilikuwa, lakini saa hizi mazee vile tuko mambo iko poa. The only problem enye tuko nayo ni liquidity, because anasema madeni mingi zenye ziliombwa kitambo za Kenya zina mature between saa hizi vile tunaongea na 2032. So John alikuwa anasema ati kutoka 2034 hadi 2048, hizo ni miaka 14, hatutakuwa na deni yoyote ya kulipa mahali. Pesa yote tutakuwa tunaokota as a country itakuwa ya kufanya maendeleo. Now John alikuwa anasema that hatutakuwa na bilateral loan, ikuwe ni multilateral ama pia commercial loan, hakuna hata moja. And as a result sasa inafaa to work as a country so that tunaweza tukasteer economy yetu mazee iende huko hivyo mbele. Na ndio mpaka uamini vile kitu yenye Jonte anasema ati hatujashindwa kulipa madeni, anasema tumeshindwa kulipa mishahara, hatujashindwa. Capitation kwa mashule tumelipa, yes. Tumerelease CDF, yes. Money imetoka ikaenda kwa counties, yes, imetoka ikaenda. So anasema that uchumi iko best. Ndio maana kuuliza wewe unaamini nani katikati ya hawa watu wawili? Na ujue Ndindi Nyoro sasa huwezi jua kama anaongea na machungu ya kukua alichujwa ama anaongea tu ukweli enye labda angefaa kuongea time yenye alikuwa hapo hivyo ndani.
Kama Wamatangi ameiba, mimi nasema ashikwe na aekwe ndani na arudishe pesa yenye ameiba. But we also want to see regional balance in the arrest of corrupt governors. Tunajua ni nani wanajenga malls na apartments Nairobi na pesa ya county. Governor wa Northeastern tunawajua, governor wa Nyanza tunawajua. Wengi wa hawa magovernors, they are stealing like nobody's business. So we want to see them all arrested because we do not want to conclude that the government is targeting governors who are not toeing the line. We also don't want to conclude that they are targeting governors from a certain region. We don't want to conclude that. So we want to see all these corrupt governors being arrested, prosecuted, jailed, and returning all the money that they have stolen.
To be honest, Wamatangi has a very big problem. In Ruto's camp, no one supports him. In Gachagua's camp, no one supports him. In fact, Gachagua wants Karungo wa Thang'wa to become the next governor of Kiambu. So as at now, Wamatangi is an orphan like Kawira. His only hope is the people come 2027. And if the people are to stand with him, then he needs to get out of that UDA party and find another vehicle. And I don't know if Gachagua's party will be very kind to him. Remember, Gachagua has dealt with betrayal. He is not too happy about people from UDA. Who is to say that Gachagua, using the incoming Wamunyoro party, won't give a direct ticket to Karungo wa Thang'wa, and in so doing locking out Wamatangi? So the moment you're in between a rock and a hard place, the only thing you can do is work for the people. Do what Ndindi Nyoro is doing, do what Irungu Kang'ata is doing, and you'll be safe. But if you try to play politics when none of the two sides are for you, you're in danger. Make the people your friends, Governor Wamatangi, and you might survive 2027. There's never been a governor from Kiambu County who has gone for 2 terms. Sijui hiyo county iko na nini. Sijui ni chuki mingi, wivu mingi, ama wizi mingi. Same thing for Nairobi, same thing for Nakuru. But anyway, moving along, Wamatangi was eventually released and he chose to walk around Kenyatta Road in triumph just to show his haters the middle finger.
Unajua sasa leo gavana Wamatangi, huyo ni gavana wa Kiambu, alitiwa mbaroni. Lakini sasa mimi hata story yangu iko hapo kwa Wamatangi kutiwa mbaroni. Mahali penye story yangu iko ni wananchi. Wananchi walikuwa hapo nje kama wameshika mabango wakisemanga that Wamatangi aachiliwe, yeye sio mgondi. Ile kitu ilikuwa imefanya Wamatangi ashikwe of course na watu wa EACC. Au points zao zinakuanga the same. Abuse of power, misuse of nini, oh, corruption, embezzlement of funds, hiyo ndio ile kitu yenye walikuwa wamemshika. Na ndio Bazenga ashikwe hata by the time akoko hivyo EACC ndani Integrity Center, wakati yenye watu wake wako hapa hivi nje na mabango kejani kwake kwenye ndio Wamatangi alienda akapatwa, alipatwa na 13,000 US dollars, unanipata? Na bado akapatwa na mita zingine 12. Yaani Bazenga hiyo shughuli tuseme ni kama amepatwa na roughly mita 30. Na watu wenye wako hapa hivi nje wako zile za wanaenda kudefend Bazenga mwenyewe. Well, ile time yenye Wamatangi alitoka, alikuja akasema that mazee, hii yote ni siasa, na ikiwa ni siasa wanajaribu kumuuzia uoga. Unanipata? Yeye mwenyewe anasema aje that over Makara Uchwani walitumwa kejani kwake. Hiyo na hiyo ni kumintimidate. Wakachukua madocuments. Sasa wewe unajua unaweza kaa hivi dhani ati Wamatangi ako na birth certificate mahali penye yako. Kumbe anasema ati watu wa EACC walichukua. Ati Makara Rwabe walitumwa, he, watu wangu wakileleshwa, Rwabe ni 200. Makara Rwabe walitumwa, unanipata, wakaingia kwa maofficers wake, na si officers tu wote, ni officers wale wenye wana perform. So mimi niko zile za kulingana Wamatangi, wale wenye hawa perform, niwaite maduanzi? Hapana, au hakuna mtu mwenye alikuanga na haja na wao. Na hata Wamatangi anasema that kuna mtu mwenye alimpigia, unanipata, a senior person from the government, akamwambia we mzee, usikii saa mazee, ukimaliza hizi miaka 5 we ni mzee, na ukizimaliza tutakuwa tumechafua jina yako ile design mbaya. Na sawa, Wamatangi anasema that yeye ile kitu inafanya avurugwe ni ati watu wako afraid of ile kazi yenye yeye mwenyewe anafanya. Akafika mahali akaulizwa mambo ya 1.5 billion. 1.5 billion, kwani wadhani Wamatangi asemi hizo ni jaba? Anasema that hiyo sio true. Hata mimi nilikuja kushikwa na court order, huyu Wamatangi anabonga. Na ile court order nilikuja kushikwa nayo ilikuwa obtained illegally, sababu inasemekana that hiyo court order kulingana na Wamatangi ilikuwa imeandikwa jina Paul Njoroge. Yaani wewe sijui kama unacheki hiyo mambo mazee vile iko. But well, aidhuru, we hebu naulize nyinyi mkiangalia vizuri, huyu Bazenga kutakuwa na mradi ya kumuimpeach, hiyo ni one. Huyu Bazenga atamaliza term yake vizuri, jina yake ikichafulia ngo hivyo vizuri, 3, hiyo ni 2 na 3. Acha nikuulize, ukiangalia vizuri hii ni politics ama huyu Bazenga kuna vile ameingia ingia na maganji fulani?
Hii ni ya Governor Sakaja because mi natoka Utawala, Mihango specifically. MC wetu doesn't give a shit, by the way. Juu hata akituwekea lights anataka tumtangaze kwa news. Ameweka lights, security lights, anataka atangaze kwa news. Ni kama ametoa pesa yake kwa mfuko akaweka hizo lights. Anyway, hii ni barabara yenye iko Mihango. Hiyo barabara inaitwa Kigwathe Road kutoka Shooters mpaka Kayole. Sakaja, seriously man. Ama wewe ni kusmile tu na kuonyesha watu dimples. Uliamua utafanya kitu in Nairobi? Eh? Seriously man. Like seriously, watu wamejitolea, wamekupea kura and then you guys mnaenda mnafika huko mbele mna change. And then watu wakiamua ku go extreme mnaanza kusema watu we don't respect the authority. The thing is you guys work. Wacheni mchezo.
You like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them.